Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu imeandikwa subscribe. Usisahau kushika alama ya kengele ili ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike na usisahau kucomment katika comment section, kuleta mrejesho, kutoa maoni yako na kuzungumza kitu gani unahisi kuhusu mada zangu. Leo nafundisha mada nyingine kabisa ambayo inahusiana na ulezi. Kama mami ulikuwa hujui ulezi, huu ndio ulezi. Huu ndio ulezi ambao leo nitaufundishia. Tafuta ulezi wako kama huu. Nadhani kama kuna watu wengine unajua kwa jina lingine, lakini utafute kitu kinaitwa kama hichi. Umeona? Huu ni ulezi ambao nauzungumzia. Tafuta kijiko chako kama hichi cha kwangu ambacho mimi nitakachokitumia leo ni kijiko pamoja na ulezi wangu. Jinsi ya kufanya na inafanya kazi gani huu ulezi pamoja na kijiko. Unatakiwa ulezi wako upime viwe vijiko vitatu. Yaani kupima kwako upime kwenda hivi, kwenda hivi, ila vijiko vifike vijiko vitatu. Yaani kijiko cha kwanza kama hiki, kijiko cha pili, kijiko cha tatu. Yaani uhesabu mara tatu vifike vitatu. Ndio upime, ndio utakaotumia katika dawa yako. Alafu ukimaliza, tafuta kitezo. Kitezo najua mnakijua, kuna kitezo. Kama hauna kitezo, tafuta japo mkaa mmoja, mkaa wowote, lakini uwe mmoja tu au miwili au mitatu, yoyote tu. Tafuta nguo ambayo itakuwa ni nzito, nguo nzito ambayo utaitumia katika shughuli yako ambayo unataka kuifanya. Alafu ukimaliza hapo, chukua kijiko cha kwanza, huku umeuinamia ule moto wako na umejifunika ile nguo yako. Chukua kijiko cha kwanza, mimina katika kitezo chako huku unazungumza. Mfano, unamdai mtu deni lako, au unataka mume wako akupe pesa, au mume wako ni mbahili sana hataki kutoa pesa, au una danga lako halitaki kutoa pesa. Unachoma, unaongea, unasema unataka akupe pesa. Au una mwanamume unataka uwe naye karibu sana, yani hamko karibu karibu, yani anajifanya kukukwepa kwepa, au anajifanya mara nyingi yuko busy na hakushughulikii. Kwa hiyo hii ulezi ni dawa kubwa sana ambayo inasaidia kuweka mahusiano yenu vizuri na kuweka ukaribu uongezeke. Usisahau katika kuhusu jinsi ya kuomba pesa, usisahau kuhusu mtu ambaye unamdai. Sasa hapo kwenye mtu ambaye unamdai sasa. Kwenye mtu ambaye unamdai ukiwa umejifunika ule hiyo nguo, unafungua kidogo ile nguo yako. Ukishafungua kidogo nguo yako, unaacha ule moshi unakuwa unatoka nje, lakini huku unasema mimi nakudai. Unasema kwa sawa nakudai hivi na hivi hivi na hivi, lakini hautumii mkono kuhusu kuchoma dawa yako, unatumia kijiko chako hichi hapa ambacho nimekiweka hapo. Usisahau kuongea kile ambacho unakitaka wewe, atakulipa deni lako, yani haitakaa hata dakika 2, dakika 3 au siku 4, siku 5, atakulipa. Labda kama hana, atakwambia sina hela, nitakupa siku fulani. Hata kama mpenzi wako alikuwa yuko mbali mbali na wewe, anajifanya yuko busy busy, hataki umfuatilie, basi atakuwa close na atakuwa anakupenda vibaya sana. Hata kama unataka danga lako likupe pesa, unataka likuhonge, libaili, alitaki kukupa pesa, ukitumia ulezi utakusaidia wewe akupe pesa mingi sana. Alafu pia kama una mume au mpenzi ambaye ni mbahiri, hataki kutoa pesa, kabla siku hujaenda kuonana naye, chukua ulezi wako, vijiko vyako vitatu, uchome na useme fulani fulani nataka unipe pesa mingi, au unasema nataka unipe kiasi fulani, nikifika tu hapa nikikwambia kuhusu pesa unipatie. Ukimaliza hapo unachoma na unaenda kumuomba pesa na atakupa pesa, labda kama hana ndo hatokupa. Lakini unaweza ukasema, usisije ukasema tu anipe pesa aibe akope anyang'anya, au sema tu akupe pesa. Ukisema aibe akope, ataenda kukopa kwa mtu ili mradi akuridhishe wewe, kwa sababu itakuwa inamforce, ulezi wako utakuwa unamforce yeye atafute pesa kwa hali yoyote ile ili akupatie pesa yako. Kwa hiyo hayo ndo matumizi ya ulezi katika mahusiano, katika kuombea pesa na katika kudai madeni ambalo uko nao. Usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kushika alama ya kengele kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike katika video ya Cute Flora, kuna sehemu kuna dole gumba kama hili limeangalia juu. Usisahau kucomment, kuleta mrejesho, kuleta habari mbalimbali na kuleta matukio yote ya mjini ambayo unayajua wewe umefanikisha kwa kutumia hiyo kitu. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja.